Oya. Vipi baba? Naona tabasamu mpaka katika shavu huku ulifika. I see. Mtu wangu naona umeingia maskani tabasamu kama lote yani.
Sasa sio na furaha vipi wakati mambo yamefanikiwa?
Ah?
Mambo yamefanikiwa.
Sema ndo mambo nilikuwa nataka mimi.
Yaani zamani kabisa mimi nishafanikisha hilo jambo.
Ah, kwa hiyo uhakika upo wa kuruka au sio?
Yaani zamani.
Haya ndo mambo nilikuwa nataka mimi.
Unafikiri huu moto wewe.
Ah?
Huu moto hauzimiki.
Uhakika kwa hiyo.
Tupe mchapo basi.
Lakini mwanangu, wakati natoka nyumbani, mwanangu si nimekutana na vitoto pale.
Eh. Eh?
Vitoto vichinchi na vibichi.
Sema yani mwanetu hapo lazima sisi tuwepo.
Ah.
Lazima japo moja nitoke nalo mimi.
Hata nyinyi hamna pesa tatizo lenu. Na wale watoto wazuri mkubakia kwa shemeji tu.
Ah, wewe, hiyo haiwezekani.
Sasa wale watoto wazuri wa kumiliki ni mimi, sio nyinyi.
Ah, mimi wewe.
Yaani ndio mambo yangu, pale lazima mimi nijande japo mmoja.
Lazima marento kila mmoja.
Ah, wewe maskini watakutaka yupo. Wale wewe watabakia kwa shemeji tu.
Ah.
Sio wamiliki wewe.
Kwa hiyo wote tunakula wewe.
Wale wa kumiliki mimi.
Wote tunakula wewe.
Hata nisile vipi? Wale wa kumiliki mimi. Wewe utabakia kwa nani? Shemeji tu.
Haya poa basi hamna shida.
Sasa ule mchongo leo usiku.
Mhm.
Ah, bora tufanye kesho.
Ah.
Sio leo.
Ah, hiyo kesho siku zitakuwa zinazidi kwenda mbele. Tueleweke leo usiku tunaruka ndio.
Kise, nisikilize bwana.
Unajua
Yaani kama itawezekana vyovyote bora kitu kifanye kiwe leo. Kesho ni mbali mwangu, kesho ni mbali sana. Kwa nini tusifanye leo usiku?
Leo usiku.
sababu mambo mazuri hataki haraka. Sababu kesho usiku ndo muda maalumu wa sisi kuondoka.
Aha. Babu, ngoja ngoja umiza tumbo hivyo. Ah.
Kisi unataka kutuzingua sasa.
Sikilizeni.
Sikilizeni nyie vijana. Nimekaa hapa na kusikilizeni nyie tu. Mbona mnamshawishi mwenzenu kama hivyo nyinyi? Musiwe mnafanya hivyo mwenzenu, mnataka kumrubuni bure. Punguzeni ujasiri huo basi.
Alafu sasa mimi nakwenda kikizi.
Mwanangu, nimekuita hapa mwanangu, tuzungumze. Maana naona siku hizi mwanangu sikuelewi, sikufahamu na kuona upo upo tu. Hivi mwanangu, haya mambo unayofanya hayo sio malezi tuliolelewa sisi wazee wako. Wewe kwa nini unafanya hivyo mwanangu?
Hivi leo mwanangu, nimekuita umenijia hapa kifua wazi kweli? Tuko mimi na baba yako kweli?
Mwenendo wako hauniridhishi mwanangu.
Kwa nini umebadilika hivi?
Ndio heshima gani hiyo mwanangu? Nimekuta mbele ya baba yako umeingia kifua wazi hivyo. Kila siku kesi ambazo zisizoeleweka. Kwa nini?
Mkubwa. Huo ulikuwa ni wakati wenu nyinyi. Zamani watoto walikuwa wakivishwa matambara, ikaja nepi. Huu ni wakati wa pempa sasa hivi. Kwa hiyo mimi sioni sababu ya kumdhalimisha kurudi kama mtu wa zamani. Hicho kitu hakitotokea hata siku moja. Sasa hivi mambo yamekuwa ni mengine tofauti, au sio baba?
Ehe. Uko wazi kabisa. Kiwango mambo ya zamani acha nayo. Sasa hivi mambo ya wazi. Umesikia eh? Mwanangu. Sasa na wewe mtoto akiwa ujikaze na hivyo hivyo. Tena si kama nakusifu mimi ndio pate pekee. Haya mambo yatakuja kuwa sawa najua. Wewe kitoto, wewe nakuamini mimi wewe. Sina wasiwasi. Lakini nakwambia mwanangu kijana smart, wewe smart. Piga vitu watu ung'are hapa. Sasa ukileta mambo ya kizamani kesho kutwa nakupeleka Ulaya utakwenda na seruni za kiuno. Hamna, utapiga suti na biate yako nataka unakwenda. Mambo ya kizamani haya yatakuja fanya baadaye, au sio? Mke wangu, huyu kijana wetu, huyu ni kijana. Na mambo ya zamani akifanya itakuwa kichekesho kwetu sisi. Wewe ulikuwa unatoka kwenu mpaka madukani huna nguo. Leo uko wapi sasa hivi beba nguo mpaka chini. Mambo ya kizamani magumu. Mimi nimeamua kwa upande wa kanga toka jifunga shingoni kaja naye hapa. Hata na mambo ya zamani kwako wewe. Haiwi hivyo, mwache mtu kijana aspend na wakati wake bwana. Vijana wote wanang'ara. Vijana wote hakuna mambo ya kuvaa vishuka nini sio hamna. Mwache ang'are, apige mokasa, apige mambo ya kileo hayo. Huna wasiwasi. Mambo ya kizamani haya yatakuja fanya baadaye, au sio? Mambo ya zamani ya kale hayo. Sasa watu wanaweka nyumba za kuweka mambo ya kale, museum.
Hivyo
Sasa hivi watu wa digital bwana, watoto wa digital ya leo wanafanywa leo. Watoto wanang'ara, wana smart. Mtoto wa kiume wewe.
Mume wangu, ina maana unamsapoti huyu mtoto? Maneno anozungumza au ndio wewe unasapoti kweli?
Mke wangu, malindo haya kumwita kumfahamisha. Sisi tunachotaka afate wakati wa leo unavyokwenda. Hatutaki afate mambo ya kizamani hayo. Mambo ya kizamani atembee miguu chini. Asivae nguo, asivae viatu, asivae shati kupiga pasi. Maana zamani kwa pasi hamna. Sasa hivi ziko pasi. Huyu kijana wetu mwachie ende na wakati wake wa digitali huu, ende nao uzuri na mambo yote yakae sawa. Naamini atakuja kaa sawa baadaye. Lakini siwezi kumwambia mtoto mimi nivaa shuka na nivaa shuka. Haiwezi kuwa. Vaa kanzu ile kwa lina pasa. Mwachie apige vitu vyake. Alafu atakuja kaa sawa huyu. Huyu ni kijana bwana, shababi. Vijana na wizara sasa hivi. Umfanye nini? Au anataka katushtaki sisi tuje pachukuliwe na polisi hapa. Achana nayo.
hamna shida, nipe tano. Kwa hiyo mimi wacha nikapumzike sasa hivi. Kwa hiyo nimetoka sawa.
Okay, sawa. Tena mimi acha choma choma hivi.
Mume wangu, mimi na wewe sivyo tulivyolelewa. Tulikuwa wazee wanatugomba kwa macho, tunaelewa nini tunagombwa, nini tunakataza. Hivi leo mtoto tumwachie hali hii mbele yetu.
Mke wangu, hatukulelewa vile, lakini zamani mambo ya zamani yako wapi sasa hivi?
Sasa
Gari ilikuwa tunapanda senti 5, sasa hivi kupanda kwenda kwenu kiasi gani? Mambo ya kizamani yale sasa hivi vijana wanachangamka. Sasa vijana wa digitali wanataka kwenda mambo ya digitali. Mambo ya vijana. Vijana sasa hivi wana wizara, wanatakiwa ng'are. Haya mambo ya kileo mazuri. Mwache vijana adunge mke wangu. Wala usiwe na wasiwasi. Atakaa sawa yule. Tuweze tukala mke wangu. Hadi yangu pia leo beti yenyewe hamna umbo. Sijui au vipi au imeharibika hata sifahamu. Aise, tuweze tukalale mke wangu. Lakini ukumbuke yule mtoto ana akili na anafahamu na anajua anachokifanya. Hayo mambo ya kizamani tutakuja kufanya siku za harusi. Tutakuja tutakupa wewe tuje tufanye harusi ya kizamani. Ya kutia behedani na kutafuna tambuli. Tuweze tukalale.
Haya, wala bwana. Bwana wewe naona leo umelala saizi hapo leo.
Napumzika. Kwani mke wangu kana wewe tukawa tunazungumza mdogo na mimi nachoka huko kwa maporini kwa saa hizi.
Na wewe tu umezidi. Kama huyo mwanao ungelikuwa uko naye pamoja.
Mwanangu yule tutakuwa pamoja, yule mtoto wa kiume bana shadidi jababi yule. Fahari kwangu. Atakuja mwenyewe yule, wewe utakujaona. Na harusi yake ile utakuja ipanga wewe.
Haya.
Oya oya oya, dogo.
Oya, nguo.
Oya.
Oya, oya, oya.
Vipi tunataka hapo, mnataka nguo?
Eh, nguo.
Njoni basi mjisaidie.
Shingapi nguo?
Basi mbili mbili.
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 Ndio.
Pati short hizo.
Asante shit.
Ah, sasa mimi nachukua bure.
Sasa vijana bwana ni dhuluma tu.
Hiyo nguo.
Dhuluma wapi? Acha wengi, acha mapepe.
Bwana ni dhuluma.
Acha mapepe.
Hebu wewe. Shati kali kweli bwana.
Kali.
Fresh
Vijana vipi?
Sikiliza.
Ah, oya.
Sikiliza, acha kuleta hizo.
Hebu kaa chini.
Sawa.
Kaa basi, kaa chini.
Kaa chini Na unabisha, si ndio? Acha kubisha. Ukaamba kaa chini wewe unakaa.
Sasa acha basi.
Wewe vipi?
Nini mind yani? Sana kwanza.
Ah, na nywele imetoka tena nalo nalo.
Ah, choka au sio?
Kama gani?
Sasa amsha basi. Amsha usiku, yani amsha basi.
Mbea basi, mbona kuleta hizo?
Oya, unatoa macho unang'ang'ana nacho tu. Amka, amka, amka.
Hebu mpige bapa kwanza. Mpige bapa.
Haya, go, go basi.
Mbea basi.
Oya, oya nataka kufanya. Vipi? Amsha basi. Amsha basi.
Lakini yule kijana shababi maridadi yule dadidi takuja pangu mie yule. Sina wasiwasi na yeye. Nakupeleka na wewe. Vipi?
Tunasema uliwe tu, auliwe tu.
Mpigeni Mungu huyo. Mpigeni. Panga nangu liko wapi? Panga nangu nipe nikamalize mwizi. Muue, muue, muue. Muue, muue. Msema moto.
Bibi, babu,
Naam.
tugue pole kwa sote, maana ndo hali ndio imeshatokea sasa hivi.
Haya, mjukuu wangu, tushapoa, kwani dini imesema kullu nafsi zalikatul maut, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Babu, mimi kwanza lazima nikupongeze sana kwa kuja kutufariji. Pili, wewe kwa kuwa ndio umekuja kutueleza yote na kutupa pole, itakuwa utanisaidia mimi kwenda kupeleka ujumbe kwa jamii. Babu, unajua kweli nimekosea, na yote ilikuwa upendo wa mwanangu, jinsi ya upendo wa mwanangu nilikuwa nampenda, na zaidi kwa vile wewe ulikuja ukataka kunieleza, lakini sikusikia. Tuko pamoja sana na najua nimefanya kosa, nimefanya vile kwa bahati mbaya limetokezea na mwanangu basi katangulia mbele yake.
Lakini mume wangu, si nilikuwa nikikwambia wewe,
Sisikitike, akishamwagika.
hayana budi tena kuzoleka.
Hivi au sasa hivi ndo ashatokea, haina budi ndo tuungane tukaombe samahani kwa kila mtu.
Utusamehe babu kwa mambo yaliyotokezea sana. Mimi nimefanya kosa, na kosa langu upendo wa mwanangu, kwa sababu mtoto aliyopata ni yule maskini.
Babu, mimi nakusihi tu, mimi naona tumwombee dua tu, na sio yeye, kwa wote waliotangulia, maana hapa kijijini kila mtu ndo tena ndo macho yetu sisi, haina budi tukaombe msamaha.
Naam.
Kweli, lakini lazima niseme ukweli, jinsi gani ukweli unavyosuta. Tena ambia wenzangu waliokuwa kama mimi, wakipata mtoto upendo waweke mbele, wafuate malezi zaidi, wasijaribu kuweka mbele upendo yakaja kuta kama alikuta mimi. Basi
Pole babu.
Tuwe na huzuni mwanangu. Inshallah Mwenyezi Mungu kama riziki ipo atatujalia tutapata mwingine.
Basi mimi nikuachie niende kwa mamangu kwa yangu mengine.
inshallah mwanangu, tuwe pole, inshallah tuwe pole.
Haya, inshallah. Haya, asante. Haya. Asante sana. Kwa hiyo karibu eh.
Haya.
Karibu.
Na inshallah.
Haya.
Haya mke wangu, nisamehe sana lililotokea sitokea.
Kaka.
Ndugu wangu afya kabisa. Sasa wewe hivi nilipopendeza, naenda kwenye university.
Ushaga? Ushamwaga mama?
Na mama sitaki kumsumbua sababu kachoka karudi kazini. Usijali wadogo zangu.
Sawa.